بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu insha Allahu ta'ala, nitakwenda kuzungumzia waqtul muslimi fi Ramadhana, wakati wa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia katika masiku machache yaliyopita, lakini unapouangalia mwezi huu unakwenda kwa haraka kiasi cha kwamba tumebakisha siku chache kutoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado kuna watu wanacheza na nafasi hii adhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wakati wao hawautumii ipasavyo kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikaona kuna haja kubwa ya kuuzungumzia wakati huu ambao wa thamani, wakati ambao ni adimu, ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zawadi kwangu mimi na wewe. Ndiyo maana nikaamua kuchagua kuuzungumzia wakati wa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waqtul muslimi umuman thaminun, wakati wa Muislamu kwa ujumla ni wakati ambao upo na thamani. Wa fi Ramadhana athmanun wa aghla, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wakati huu wa Muislamu unakuwa una thamani zaidi na unakuwa uko ghali zaidi kwake yeye. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, wajaba tambihu ila baadhi al-umur, imewajibika katika kuwaelezea watu katika kuwazindua watu baadhi ya mambo almutaalliqati biqada'i alwaqti fi hadha shahri, mambo ambayo yanafungamana na katika kuutumia wakati huu Muislamu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awalan, jambo la kwanza, inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yasharuna al-laila kullahu, huwa wanakesha usiku mzima, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hadha khata'un, na haya ni makosa. Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu sisi Waislamu ambao tunalitafuta jambo la uchamungu. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa tunakesha kila siku katika siku ya mwezi wa Ramadhan, nikimaanisha ya kwamba watu wanakesha mpaka alfajiri. Hii ni makosa wanavyofanya. Fala budda an yaj'ala shakhsu li nafsihi juz'an min al-layli yanamu fihi, hakuna budi kwa huyu ambaye ni Muislamu anatakiwa ajalie na aweke kwa ajili ya nafsi yake sehemu ya usiku kutokamana na ule usiku ambao anaosimama ndani yake. Lianna nauma al-laili, kwa sababu ya usingizi wa usiku, laisa kanaumi nahar, hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Ule usingizi ambao mimi na wewe tunalala wakati wa usiku, hata siku moja hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Kwa ajili hiyo inatakiwa Muislamu huyu ambaye ana pupa ya kufanya ibada, ambaye ana hamu ya juu katika kufanya ibada, asimame kwa kipindi kichache na aweze kutenga muda ambao ataupumzisha mwili wake kwa ajili ya kuupa nguvu ili aweze kesho kuja kusimama na kufanya ibada. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, na tumejalia usiku ni vazi. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha sisi Waislamu na sisi wanadamu, kipindi cha usiku ambacho alichotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni kipindi ambacho ni vazi kwetu sisi, ni sehemu ya kujihifadhi, ni sehemu ya kuwa na famili zetu, ni sehemu ya kwenda kupumzisha mili yetu na harakati za mchana. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tumejalia kipindi cha mchana au wakati wa mchana ni kwa ajili ya kutafuta maisha. Ndio maana mwanadamu huyu anapokuwa ametoka katika kupumzika akaja kuitekeleza salatul fajri ma'al jamaa, baada ya hapo huwa hatakiwi kurudi tena, anatakiwa ende akatafute riziki ya halali kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ni vipindi ambavyo ametuwekea kwa ajili ya faida yetu sisi wanadamu. Kaangalie Suratu Naba kuanzia aya nambari 10 mpaka aya nambari 11. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu nyumbani Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, wa indi imra'atun, nikiwa na mwanamke kwenye nyumba yangu ile. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadhihi, ni nani mwanamke huyu ambaye namuona kwenye nyumba yako ewe Aisha? Faqultu, nikasema Aisha, imra'atun, huyu ni mwanamke, la tanamu, ambaye halali, tusalli, anaswali usiku kucha. Ukiangalia ni sifa nzuri sana ambayo inatoka kwa mwanamke huyu sahabiyatul jalila, Mama Aisha radhiallahu anha, anatoa sifa ya mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mwanamke huyu ni yule mwanamke ambaye halali, Anakesha usiku mzima, anakesha usiku kucha kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema Mtume, alaikum min al'amali ma tutiqun, ni juu yenu enyi waumini, ni juu yenu enyi Waislamu kufanya amali njema, kuyafanya matendo ambayo ni mazuri kadiri mnavyoweza. Fawallahi, nawaapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yamallu Allahu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nyinyi wenyewe wanadamu mjifanyie uzito. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatoa muongozo kwa mama ambaye hapumziki usiku kucha, kazi yake ni ibada, usiku kucha anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili kwa mtazamo wa haraka haraka unaona ya kwamba hakuna mcha Mungu kama mama huyu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzuia asifanye hivyo, ya kwamba anamfahamisha mwili wake upo na haki, macho yake yapo na haki ya kupumzika. Mtume akamwambia, ni juu yenu mufanye amali kadri ya mnavyoweza. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya uzito kwa kiumbe chake isipokuwa kiumbe chenyewe kinapojifanyia uzito. Sasa leo mtu mwezi wa Ramadhani umeingia, anasimama usiku kucha kila siku. Kama wewe ni mwanamume, umeiweka wapi haki ya mke wako? Na kama wewe ni mwanamke, umeiweka wapi haki ya mume wako? Kwa sababu gani? Mume ana haki kwa mke wake na mke wake vile vile ana haki kwake yeye. Kwa hiyo lazima kuwepo na muda ambao wataitekeleza haki kama ile. Lau watasimama usiku kucha, haki hiyo itapatikaniwa wapi? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 43, Muslim kaipokea kwa nambari 785. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni kutokamana na amali bora, fanyeni kutokamana na amali ambazo ni nzuri, ambazo zinamridhisha Allah jalla fi ula, ma tutiqun, kadiri mnavyoweza. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yamallu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito mpaka nyinyi viumbe vyake mujifanyie uzito. Kusimama usiku kucha hali ya kuwa mwili umechoka, hali ya kuwa mwili unahitaji kupumzika, haimaanishi ndiyo ucha Mungu, ndugu yangu katika imani. Pia unapoamua kulala na kupumzika kwa nia kuupumzisha mwili wako ili kesho niweze kupata nguvu zilizokuwa nzuri kwa ajili nimfanyie ibada Allah jalla fi ula, pia ni ibada katika kupumzika kwako. Kwa hiyo watu wasifikie mahala wakasimama usiku kucha kila siku. Mtu leo unamuona baada salati alfajri au baada salati dhuhri bado anasinzia. Ukimuuliza malak, una nini? Anakwambia si unajua ni Ramadhan. Ramadhani ni mwezi wa ibada, Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'an, Ramadhani ni mwezi wa adhkar. Basi mimi huwa usiku ndugu yangu silali. Nani amekwambia usilale wewe? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qumi llaila illa qalila, simama usiku isipokuwa sehemu ndogo peke yake. Ikiwa mtume anaambiwa na Allah maneno haya, mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye ibada kadiri wanavyoweza kufanya ibada zile. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1970, Muslim kaipokea kwa nambari 785, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3218. Hilo ni jambo la kwanza.
Mimi na wewe tunatakiwa tufanye ibada kadri tunavyoweza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni usiku kwa ajili ya kusimama qiyamul layl, tunatakiwa kwanza kisimamo kilichokuwa bora, ulale upate nafasi ya kupumzika. Baada ya hapo usimame, kama ni saa 8, kama ni saa 9, ndiyo usimamishe qiyamul layl. Tayari mwili ulikuwa umepumzika awali. Au kama unaona ya kwamba sitoweza kusimama usiku kwa ajili mimi mwenyewe usingizi wangu ni mzito, kinachotakiwa usali mapema baada salati al-isha, inahesabika ni qiyamul layl. Baada ya hapo lala, subiri salatu al-fajri na unahesabika umesimama qiyamul layl. Sio lazima usimame usiku kucha ukidai unatekeleza qiyamul layli na kuna haki nyingine ambazo huzitekelezi. Thaniyan, jambo la pili, dharuratu tajannubi majalisi laghwi. Kuna dharura sisi Waislamu kujiepusha katika vikao ambavyo ni vya kipuuzi, vikao ambavyo havina faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wala katika siku nyingine. Fa inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yajtami'una ba'da as-salah, wanakusanyika baada ya swala, yatabadaluna fiha al-ahadith, wanabadilishana ndani ya vikao hivyo mazungumzo mbalimbali. Hakuna mambo ambayo ni ya faida yanayozungumzwa pale, watu wanatia story tu. Yatabadaluna fiha al-ahadith wa rubbama kathura fi majalisihim al-laghwi wal-ghiba, na huenda vile vile ikapatikaniwa kwa wingi kwenye vikao vyao masala ya mambo ya kipuuzi na masala ya usengenyaji, wanamimati na umbea, wa kauli zuri, na kuzungumza maneno ya uongo, wa nahwihi, na mfano wake. Kama leo tunavyoona, wengi wanapomaliza sala wanakwenda maskani, wanakwenda bezi, wanakwenda kuanzisha vikao, vikao ambavyo wanavyovikaa, ukichunguza ndani ya vikao vile lazima kutakuwepo na kitu kinachoitwa usengenyaji, lazima kutakuwepo na kitu kinachoitwa umbea, lazima kutakuwepo na uongo, lazima kutakuwepo na maneno ambayo ni machafu kwenye kikao kama kile. Faida yake iko wapi? Lau wakati ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa baada sala, ungekaa ukasoma Qur'an, ukasoma adhkari mbalimbali, ukafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Ni mangapi ambayo unajiandalia na kujiwekea kwenye akaunti yako ya akhira? Ni mangapi ungeweka wewe? Lakini leo fulani kapita wamsema humwachi, fulani kapita wamzungumza humwachi, umeanzisha jambo la uongo ambalo halipo. Tayari ile funga yako ambayo kwamba unayofunga, ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo kwa sababu ya yale mambo machafu ambayo unayoyafanya katika kile kikao. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ni'matani, ni'ma mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi hawaoni thamani yake, watu wengi hawaoni ubora wake. Neema mbili kama hizo, asihhatu wal faragh, afya njema na ule wakati uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi hawaoni neema hizi kama ina thamani kwake yeye, lakini mtu huyo atakuja ijua thamani ya afya wakati ule Allah amempa maradhi. Atakuja jua thamani ya wakati, wakati ule anaondoka duniani, anaonyeshwa sehemu anayokwenda shukia mbele ya Allah jalla fi ula. Atamwambia Allah, laula akhartani ila ajalin qarib, waonaje angalau ungenipa muda mfupi na mchache, angalau nirudi niende nikafanye mambo mema. Lakini huwezi kupewa wakati kama huo, tayari uliuchezea wakati huo, wataka wakati gani tena? Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 6412. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami Utaipata kwa nambari 6778. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la tazulu qadama abdin, hautoenuka mguu wa mwanadamu, hautoenuka unyayo wa mwanadamu, nikimaanisha siku ya Kiyama, hata yusala arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumzia mwanadamu akisema siku ya Kiyama hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu ambaye atajaribu kuenua unyayo wake, kuenua mguu wake, hata yusala arba, mpaka aulizwe mambo manne. Yasikilize mambo manne hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an umrihi fima afana, mwanadamu ataulizwa kutokamana na umri wake kaumaliza vipi. Umri ndio huu wakati ambao tunaozungumzia hapa, ambao mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye mema kwenye nyakati zetu ili tumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati huu ambao kwamba mimi na wewe tunaupoteza bure bure ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamati fala budda an yas'ala an ayi ahad, hakuna budi lazima akaulizwe yoyote kulingana na wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema. Miongoni mwa neema ni huu wakati ambao leo tunaochezea. Wa an ilmihi ma fa'ala fihi, jambo la pili atakwenda ulizwa mwanadamu na elimu yake ameifanyia mambo gani, ilmu ambayo ni ya kumjua na kumtambua Allah jalla fi ula. Lazima mwanachuoni, lazima alim akaulizwe na Allah ilmu yake kaifanyia mambo gani katika ulimwengu huu. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kila mmoja ataulizwa kutokamana na mali yake, ameitafuta vipi na ameitoa vipi, kaitumia vipi mali yake mwanadamu. Hii mali ambayo kwamba leo tunayoikusanya, la nubali ahadha halalun am haram, hatujali ya kwamba tunayoikusanya ni ya halali au ni ya haram, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila shilingi ambayo kwamba ulioikusanya ukaitia kwenye tumbo lako, ukaiweka kwenye akaunti yako, ukaivaa katika mwili wako, ukaila katika kinywa chako, ukainywa katika kinywa chako, fala budda an tusala amama Allah, hakuna budi lazima ukaulizwe mbele ya Allah, umjibu ya kwamba ya Allah, mali hii nimeitafuta kwa njia moja mbili tatu, na baada ya kuipata nimeitumia katika njia moja mbili tatu. Lazima umjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an jismihi fima abla, kila mmoja atakwenda kuulizwa mwili wake huu ambayo ni afya yake ameichakaza vipi, ameisambaratisha vipi, ameizeesha vipi nguvu yake. Lazima Allah akakuulize yauma alqiyama. Usione umepewa wakati, usione umepewa afya mpaka ukafikia kwenye hali ya kuwa na mvi, katika hali ya utu uzima, ukasema ya kwamba alhamdulillah, nimekula chumvi mimi, alhamdulillah, nimepewa umri wa kutosha. Hiyo ni neema. Allah atakwenda kukuuliza ujana wako baada ya kubaleghe mpaka kufikia kwenye mvi ulizokuwa nazo, umeuchakaza vipi na kuusambaratisha vipi mwili wako? Haya ni mambo kila mmoja ajiandae nayo. Atakwenda kuulizwa, awe muovu awe mwema, lazima aende akaulizwe mbele ya Allah. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2417. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7300. Waqala Ahmad Shauqi, na amesema mwanachuoni Ahmad Shauqi, alwaqtu aghla min alyaquti wadhahabi, wakati uko ghali zaidi, Wakati una thamani zaidi kuliko dhahabu na madini ya yakuti ambayo yanapatikaniwa kwenye bahari. Ile dhahabu ambayo utapewa uwe ni bilionea, milionea, ambayo utapewa utajirike nayo, haina thamani dhahabu ile kama wakati uliokuwa nao. Vipi dhahabu ile kutajirika kwako unaweza kuitumia kama Allah hatakupa wakati? Lazima uweze kuitumia dhahabu, lazima uweze kuitumia mali, lazima uweze kutumia nafasi iliyopewa na Allah jalla fi ula kwa kupitia wakati ambao Allah jalla fi ula atakupa. Ikiwa Allah atakunyima ule wakati ambao ni thamani zaidi, ambao uko ghali zaidi, utakwenda tumia wapi miji pesa ambayo umepewa na Allah jalla fi ula? Ndio hapa anasema Ahmadu Shauk, alwaqtu aghla, wakati una thamani zaidi, wakati uko ghali zaidi, min alyaquti wa dhahabi, kushinda yakuti na dhahabu. Wa nahnu naksaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunauchakaza na kuuharibu wakati kwenye mambo ya kipuuzi na mambo ya michezo mbalimbali ambayo tunayofanya leo. Leo angalia, mtu anaweza kukaa sehemu ambayo haina maana kwake. Ukimuuliza mbona umekaa hapo, anakwambia anatia macho nuru. Nini maana ya kutia macho nuru? Anaangalia wanawake wenye kupita mbalimbali, yule kabeba, yule mwembamba, yule katikati, yule yuko hivi, anatia macho nuru. Unatia macho nuru au unatia macho moto? Kwa sababu jicho langu mimi na wewe huwa linazini, na kuzini kwake ni kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, kumwangalia mwanamke ukadai kwenye moyo wako, naweza kumpata saa ngapi nimalize haja yangu? Tayari umezini wewe. Lakini leo mtu anakaa sehemu anasema, ah, napoteza wakati, angalau ifike hiyo magharibi niweze kufungua. Wapoteza wakati, wakati unaopoteza. Wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na hakika tutaulizwa kutokamana na wakati huo kwa muumba wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi, siku ambayo ni ya hisabu kwenye kisimamo ambacho ni kigumu, ambacho ni kizito mbele ya Allah. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Kila mmoja lazima asimame mbele ya Allah. Leo unaupoteza wakati, unasema ya kwamba unachombeza chombeza taimu angalau ifike jioni upate kufungua, kwa sababu ukitafuta sehemu ukakaa ukasoma Qur'an ukaleta adhkar ukaleta adhiya ya kwamba ile swaumu itakubana na itakushika. Ili swaumu isikupate, lazima upate maskani ukae, uongee uongo, ufanye usengenyaji, uzungumze umbea, uzungumze mambo ambayo ni machafu. Hii ndiyo ina thamani kwako zaidi. Lakini siku zote unapokuwa kwenye neema huwezi kujua kama ni neema, isipokuwa siku ile Allah atakupokonya ile neema, ndio utajua hii ni neema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tunakwenda katika jambo la tatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yattakhidhuna Ramadhana, wanaichukua hii Ramadhani, wanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani fursatan lilkasali, ni sehemu na nafasi ya kufanya uvivu, walkhumuli, na kubweteka na kujiachia. Baadhi ya watu wako hivyo. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, Kwake anachukua ni sehemu ya uvivu na sehemu ya kubweteka, asifanye amali njema, asifanye mambo ambayo ni mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Fi hini anna almuslimina alawail, ambapo ukiangalia Waislamu waliotangulia, kanu ala aksi dhalik, walikuwa kinyume na hayo tunayoyafanya leo umati Muhammad. Kanu yatafarraghuna fi shahri ramadana lilibada. Waumini waliotangulia, watu wema na masahaba, walikuwa Ramadhani inapoingia wanatenga muda wao maalumu kwa ajili ya kufanya ibada. Wayastamiluna alwaqta, na wanautumia huu wakati, liljulusi fi buyuti llah, kukaa katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakaa ndani ya misikiti, wanafanya nini watu wema? Wayaquluna, wanasema wanapokuwa ndani ya majumba ambayo ni ya Allah jalla fi ula, nahfadhu sawmana wala naghtabu ahada, tunahifadhi na kuzichunga saumu zetu, hatuhitaji kumsengenya mtu yoyote. Angalia watu wema, Sheikh, wanakimbia bezi, wanakimbia maskani, wanakimbia vikao mbalimbali, wanaamua kuingia ndani ya nyumba ya Allah. Lengo ni lipi? Wanasema tunachunga na kuzilinda na kuzihifadhi funga zetu, lengo tusiweze kumsengenya mtu yoyote. Leo ikiwa umekaa ndani ya nyumba ya Allah, taqra'ul Qur'ana, unaisoma Qur'ani, utapata nafasi ya kumsengenya mtu? Umekaa ndani ya nyumba ya Allah, unaleta adhkar, utapata nafasi ya kuleta umbea kwa mtu? Hakuna vitu kama hivi. Lakini leo tunaona huu wakati hauna thamani kwetu sisi. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim na watu wema wanapokuwa ndani ya nyumba za Allah, wayuhdhiruna almasahifa, na wanaikusanya misahafu, wayatadarasuna kitab Allah, wanasomeshana kitabu cha Allah. Leo kuna watu hawajui kusoma Qur'an, lakini watu hawa ambao hawajui kusoma Qur'an, wao ndo hujifanya wanaijua Qur'an. Hawana muda, hawana wakati wa kumtafuta mtu ambaye anaijua Qur'an akamshika. Ndugu yangu katika iman, huu ni mwezi wa Ramadhan, nahitaji ndani ya siku 29 au 30 niweze kupiga hatua katika usomaji wa Qur'an, lakini mtu hana muda huo kabisa, anaona yuko sawa. Hebu jiulize ndugu yangu katika iman, lau Ramadhani imeingia kuanzia tarehe 1 mpaka inafika 29 au 30, ikiwa unafundishwa Qur'an, ni faida ngapi ambayo utaipata ndani ya kufundishwa kwako Qur'an? Falailu fil qiyami wan naharu bisiyami. Allahu akbar. Masahaba ridwanullahi alaihim wakati wa usiku wanasimama wanamlilia Allah jalla fi ula, wanaharu bisiyam, na wakati wa mchana huwa wako kwenye ibada ya kufunga, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, wa dhikrillah, na kumtaja Allah jalla fi ula, wa a'mali alkhair, na wanafanya mambo mbalimbali ya khairi, watu waliokuwa wema. Qala al-Jawzi rahimahullah, amesema Imamu al-Jawzi, Mwenyezi Mungu amraham, fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama hao, hata kama hamtokuwa kama wao, hata kama hamtokuwa mfano wao watu wema hao. Inna tashabbuha bilkirami fala, kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Lakini leo hatuwezi kujifananisha na watu wema. Na ukitaka kuyajua hayo, jiangalie wewe mwenyewe jinsi ulivyo mpaka chini. Je, unafanana na mtu mwema? Angalia nyumba yako unavyoishi na watoto wako na mke wako. Je, munafanana na watu wema? Wallahi, ukiangalia majumba yetu tunafanana na mashetani, tunafanana na watu waovu, tunafanana na makafiri. Leo ukimwangalia mtoto wa kike wa Kiislamu hana tofauti na mtoto wa kike wa kikafiri. Ukimwangalia kijana hali kadhalika hana tofauti na kijana wa kikafiri. Anachokifanya mtoto wa kikafiri kadhalika anakifanya mtoto wa Kiislamu. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini hatutaki kufanana na watu wema, ambapo ndio kufaulu, ndio kupiga hatua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na hamu ya kumwiga Mtume, walikuwa na hamu na kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafikia mahala sahaba anamuiga Mtume katika kutembea, anamuiga Mtume katika kuzungumza, ili mradi afanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tuangalie sisi, watoto wetu wa Kiislamu wanatembea wakiwaiga makafiri ambao ni wanamuziki. Muangalie mtoto wa Kiislamu anapotoka kwenye nyumba yao, suruale ile imevaliwa imefika wapi? Suruale nzuri, lakini amekwenda ifunga chini ya makalio yake ambayo ni katakei. Alafu rudi kwa mwanamuziki, ukimwangalia hana tofauti na kijana yule wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu anakwenda kuvaa kipuli, anakwenda kuvaa mkufu, yadai annahu Muhammad au Aliyun, anadai yeye kwamba ni Muhammad au Ali, majina ya watu waliokuwa wema. Lakini mtoto yule kavaa mkufu, kavaa kipuli, kavaa kidani, amevaa vitu vya ajabu ajabu ambavyo ni vya kimakafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliwaambia masahaba, na akiwaambia masahaba ridwanullahi alaihim, kadhalika anatuambia na sisi ambao tumekuja baada ya masahaba, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, hakika mtafuata mienendo na tabia zilizokuwa za watu kabla yenu nyinyi. Khadwa alkudhati bilkudha, hatua kwa hatua, bega kwa bega, hata lau dakhalu fi juhri dabbin ladakhaltumuh, hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge na nyinyi mtaingia nayo. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, yeye mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, wakati huo tutakuwa tunawafuata Mayahudi na Manasara, yani Wakristo. Qala faman, akasema ni kina nani? Ina maana ni Mayahudi na Manasara. Leo Uyahudi umejaa ndani ya majumba yetu, Unasara umejaa ndani ya majumba yetu, kisha tunadai tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu, tuko wapi sisi na Mtume na masahaba zake? Wapenzi katika imani, tunakwenda jambo la nne. Inna kathiran minan nas, hakika wengi miongoni mwa watu, yajaluna ramadhana, wanafanya hii Ramadhan shahra almat'umati walmashrubat, ni mwezi wa kula na ni mwezi wa kunywa. Wengi wanaofanya Ramadhani ni mwezi wa aina hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Mimma kad la ya'rifunahu fi ghairi Ramadhan, kwa sababu kuna vyakula ambavyo havipatikaniwi kwenye miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan peke yake. Nitatoa mfano wa kwetu Coast kule. Kuna chakula tunakiita matobosha. Huwezi kuyapata katika siku za kawaida. Matobosha hayo utayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna chakula kinaitwa kibibi. Chakula hiki huwezi kukipata kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kama mfano leo hapa kuna vyakula tofauti tofauti katika miezi ya kawaida huwezi kuvipata, wewe mwenyewe wavijua. Naweza kutoa mfano mdogo tu. Sambusa zinapatikaniwa kwenye mahoteli makubwa makubwa, lakini inapofika Ramadhani unaletewa hapa karibu watengenezewa sambusa. Ni kweli si kweli? Juisi zinapatikaniwa kwenye mahoteli, lakini mwisho unaletewa ndani ya Ramadhani ili jioni ushishe vizuri juisi yako, waletewa karibu chef. Tena wafanyiwa rahisi kabisa. Kule ni ghali 150, hapa waletewa kwa shilingi 20. Cha ajabu, mtu huyo utamkuta ana mchupa wa juisi mkubwa. Huyo mtu huyo utamkuta ana mchupa wa juisi mkubwa, na huku ana mrundo wa sambusa, ana mrundo wa bajia, ana mrundo wa anjera. Sasa wewe wafungua muadhini kama unavyodai au ndio unafuturu kabisa? Siwaingilii, bali nawaeleza ukweli wakati mimi nawaona watu hapa ndani ya msikiti. Shekhe, watakiwa utumie tende tatu tu, witr, tende tatu au tende moja shekhe, kabla haujafungua muelekea Allah jalla fi ula.
Mtajie matatizo yako, taja shida zako, kwa sababu wakati ule unapofungua dua yako inakubaliwa amama Allah. Baada ya kulia matatizo yako, isome dua kwa ajili ya kufungua. Tuelewana vizuri Sheikh? Mwanifahamu? Baada ya kusoma ile dua, sema bismillah, chukua tende yako ya kwanza kula, ya pili kula, ya tatu kula. Habari imeisha, umekosa tende, chukua maji angalau glasi nusu, piga maji yako baada ya dua yako na basmala. Habari imeisha, ingia uswali. Ukifika nyumbani piga goti vizuri, tandika, hujakatazwa. Lakini leo cha ajabu, mtu anaingia hapa ndani mrundo wa vyakula, ukimuuliza na nyumbani utakwenda kula, anasema bila shaka. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kula. Wa hadha bila raibin, na hii bila shaka, yunafi alhikmata min mashru'iyyati siyam, inapinga na kukanusha ile hikma ya kuwekewa ibada ya kufunga, inakanusha kabisa jambo hili la kupenda kula kula hili. Usije ukasema kwani wewe mzungumzaji upendi kula? Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kula. Kila mmoja anapenda kula, lakini kula kwa mipaka uliowekewa kisheria. Qala alqailu, amesema msemaji mmoja, innakum, hakika yenu nyinyi wanadamu, taakuluna alartala, mnakula vyakula mbalimbali bila mizani, hasa hii Ramadhani hii. Yani mtu kashinda na swaumu mashaallah mpaka imefika jioni, anaona kama ameruhusiwa sasa kula, kama kesho hatoruhusiwa kula, ule mzigo anaoupeleka kwenye kinywa. Ndio hapa anasema mtu mwenye hikma, innakum taakuluna al-artala, hakika yenu nyinyi mnakula bila mizani, mnapakia tu vyakula vingi. Watashrabuna al-astala, mnakunywa vinywaji mbalimbali, juisi ya avocado, sijui ya machungwa, sijui wakusanya vyote ni mkorogo, apeleka kwenye tumbo. Watanamuna al-laila walau tala, na mnalala usiku hata ukiwa mrefu kiasi gani, mnalala tu. Watazumuna annakum abtala, kisha baada ya hapo mnadai nyinyi ni mashujaa. Mashujaa wa aina gani? Lakini wapo sahihi, si tunaona kuna mashujaa wa kula vyakula ama hakuna? Sasa hivi kuna musabakatul akli, kuna mashindano ya kula vyakula shekhe. Watu wanawekewa pale vyakula mbalimbali, unakuta watu wanavyoshusha shekhe. Yaani mtu ukimwangalia ana kijitumbo kidogo, lakini kwa kula ule mzigo atakaoshusha, waambiwa huyu ndio shujaa wetu siku ya leo. Yaani umeletwa ushujaa wa kula katika dunia wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falmaksudu ala nnas, makusudio kwa watu, an yakunu mu'tadilina fi mata'imihim wa masharibihim fi Ramadhana, wanatakiwa wawe ni wasawa na waadilifu katika ulaji wao ya vyakula na katika kunywa vinywaji vyao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haukuambiwa ule mpaka upasuke tumbo shekh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye maneno yake, fa in kana la mahala, ikiwa mtu hana jinsi lazima ashibe, yani wewe lazima tu ushibe, yani ukila lazima ushibe. Mtume anakufundisha anakwambia, fa thuluthun li ta'ami, thuluthu moja iwe ya chakula. Mtume anakufundisha jinsi ya kula. Fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja ni kwa ajili ya chakula chake. Wa thuluthun li sharabihi, na thuluthu ya pili ni kwa ajili ya kinywaji chake, yani maji. Wa thuluthun li nafasihi, nafasi ya tatu ni thuluthu ya mtu kupata hewa safi. Lakini njoo kwetu, hizi thuluthi zote ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zapatikaniwa kwako? Kukishaingia tu ile magharibi zapatikana kwako? Mtu anaanza na chakula cha mechi. Nikisema mechi watu washanielewa. Si huwa kuna ligi? Na ligi lazima kuwe na kombe, ndio maana yake hiyo. Akishamaliza ile mechi yake, huyo mtu usimwone ataingia mtaani afate habari zake. Hapana, kama hajaoa kwa mama, kama ameoa kwa mkewe, akifika anapiga goti. Vipi? Angusha mchezo. Jamaa anakung'uta, anakaa kwenye kiti au kwenye sofa, anahemeana kama mfano wa chatu amemeza mbuzi. Ukiingia kwa bahati mbaya, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukimuuliza una nini shekh? Si unajua ndo wakati wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama masahaba wangekuwa wanakula hivyo, hii dini leo tungeipata sisi.
Yaani unakula kiasi cha kwamba hata ikitokea dharura ukapigwa mshindo namna hii, hauna uwezo wa kuinuka shekhe na kukimbia, bali utabaki kutoa jicho, watafuta msaada. Mtoto mdogo ndo anatakiwa ale hivyo. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo hajui shibe yake. Ndio maana yule mwanamke huwa anampimia chakula, kuna sahani yake maalum anamwekea chakula, anajua hiki chakula akitaka kuongezewa namuongezea sehemu fulani, na hapo ametosheka, ameshiba, hata akadai simpi nyongeza. Lakini wewe kwako una khiari, si umekitafuta mwenyewe? Mkeo akikuwekea ukisema hujashiba atakukatalia? Hawezi kukatalia. Ongeza, hal min mazid, hal min mazid. Hatimaye tarawehe inakuwa tarawea. Kwa nini? Hauna uwezo wa kuja kusimama tarawehe hapo. Na kama utasimama, kutapika kwako ndio ibada. Wangapi washatapika kwenye tarawehe? Wacha tarawehe, kwenye swalati al-isha. Mtu Allahu Akbar anakwenda kusujudu, anasindikizwa na matapishi. Ukiulizwa vipi? Huu ni mtihani. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula, si mwezi wa kunywa. Kama lau una akili, mwezi wa Ramadhani pia ni miongoni mwa kuitafuta afya yako. Ramadhani ikimalizika, watakiwa mwili wako uwe na afya njema. Sio Ramadhani ikimalizika una maradhi mbalimbali kwa kula tu. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2380. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5674. Wapenzi katika imani, haya ni mambo manne ambayo tunatakiwa tuwajibike nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiwajibika na mambo haya, ndugu yangu katika imani, sidhani kama Ramadhani itatoka hali ya kuwa haujamridhisha Allah, hali ya kuwa haujasamehewa dhambi zako. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapanda kwenye mimbar. Wakati amepanda kidato cha kwanza, yani ngazi ya kwanza, akasikika akisema amin, na maswahaba wamekaa. Akipanda kwenye ngazi ya pili anasikika anasema amin. Akipanda kwenye ngazi ya tatu anasikika anasema amin. Baada ya pale masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wameona leo kuna jambo geni hajawahi kufanya maishani mwake, kupanda kwenye stairs, kupanda kwenye daraja ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa anasema amin mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, amenijia Jibril. Tuelewana vizuri eh? Amenijia mwalimu wangu Jibril. Akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake. Maana yake amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Qalu man ya Rasulallah, wakasema ni nani huyo ya Rasulallah ambaye aliyepata hasara? Mtume akawaambia masahaba zake, man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, ni yule aliyowapata wazazi wake wawili kwenye hali ya uzee na utu uzima, kisha isiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Leo wangapi tunawakimbia wazee wetu katika hali ya uzee? Ni wangapi? Unaamua kuhama na mtaa, unaamua kuhama sehemu unayoishi, unakimbia kero za wazazi wako kwa sababu eti wamezeeka, wanataka kile, wanahitaji msaada huu na ule, unawakimbia, unawahepa. Wakati kumbe katika mazingira haya ya uzee ndiyo golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu kwa ajili ya kuitafuta pepo yako mbele ya Allah jalla fi ula. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allahu akbar.
Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ametoa amri, ametoa hukumu, usiabudu mwingine yoyote, umwabudu Allah jalla fi ula. Na wazazi wawili uwafanyie wema, ima mmoja au wote wawili. Wakifika kwenye hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, usiwaambie neno dogo la kuwaudhi. Wala tanharhuma, na wala usijaribu kuwatolea ukali, wala usijaribu kuwatukana, wala usijaribu kuwanyanyasa. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, zungumza nao maneno yaliyokuwa mazuri ya upendo, ya heshima, adabu. Leo tunaikosa pepo ya Allah kwa kuwaudhi wazee wetu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibrilu hayo maneno, kisha akaambiwa sema amin, akasema amin. Anayeomba dua ni Jibrilu alayhi salam. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika ambao hawayafanyi isipokuwa walioamrishwa na Allah, hawamuasi Allah jalla fi ula. Ndiye malaika anaomba dua, kisha Nabiyullah rahmatan lil alamin ndiye mwenye kuitikia amin. Kwa nini dua hiyo isikubaliwe? Man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, Mtume akasema amin. Kisha alipopanda daraja ya pili, raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Nani ya Rasulullah aliangamia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno haya, man adraka Ramadhana, ni yule ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, falam yughfar lah, kisha asisamehewe dhambi zake. Leo tangu Ramadhani imeingia, jiulize yale ambayo kwamba uliyoyafanya. Je, ni miongoni mwa mambo yatakayosababisha Allah hakusamehe dhambi zako wewe? Kukaa maskani na bezi, kukaa kwenye vikao ambavyo havina maana, ni miongoni mwa sababu za kusamehewa dhambi zako wewe? Lakini leo inakuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Nitaliacha jambo la tatu kulingana na wakati. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza. Kwa nini? Tunapoyafanyia kazi ni msaada mkubwa, tutasaidika hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqimis salah.